Tanzania ni vijana. Kwa kuzingatia hilo, uimara na uendelevu wa muungano huu uko mikononi mwenu vijana wetu. Ninawasihi sana vijana wote wa Tanzania muwe walinzi wa muungano huu. Kumbukeni kuwa muungano huu ni urithi na tunu ya taifa letu na ni tunu ya Afrika kwa ujumla. Vile vile ni wasihi wanasiasa wenzangu kukumbuka kwamba muungano ni wa watu. Nitoe rai kuwa siasa zetu zijikite kwenye kudumisha mafanikio yaliyopatikana katika miaka 60 ya muungano na tudhamirie kufanya siasa zenye kuleta maendeleo, kuunganisha watu, kuthaminiana na kudumisha misingi ya utawala wa sheria. Kwa wananchi wenzangu, kama nilivyosema mara kadhaa, narudia kusema kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni moja tu ulimwenguni na ndiyo inayozaa Watanzania. Jamhuri hiyo ni yetu na Tanzania ndiyo kwetu, hatuna kwengine katu abadan. Ninawasihi kudumisha uzalendo kwa kuzidisha umoja na mshikamano wa kitaifa. Tukifanya hivyo, tutaweza kurithisha muungano huu kwa vizazi vyetu ukiwa imara zaidi. Mungu hubariki muungano wetu. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ni maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Muungano. Tumekuwa na shughuli nyingi mbalimbali za kabla ya siku ya leo. Tumepanda miti, tumefanya ibada, yametokea makongamano, na kesho pia tutapanda miti, tumefanya michezo. Lakini siku ya leo kwa mujibu wa ratiba ilikuwa ni zamu ya Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuzungumza na Watanzania. Na ikatupendeza kwamba badala ya kila mtu kukaa kwake, walau tukutane hapa tuweze kusikiliza kwa pamoja. Muda mliotumia leo kuja hapa, Mwenyezi Mungu akajaze baraka maradufu. Lakini hii imeonyesha namna ambavyo nyinyi mliokuja hapa pamoja na wengine tulioacha nyumbani wanatazama kwenye television, mnaguswa na maendeleo ya taifa letu. Kwa lengo la Mheshimiwa Rais kuhutubia na akatupitisha kwenye historia kuonyesha muungano wetu ulitokea wapi, na muungano wetu katika dunia nzima hauna mfano wake. Ndio alichokuwa anatuambia Mheshimiwa Rais. Sisi muungano wetu ni wa damu. Ndio maana katika hotuba yake ameanza kuelezea historia kwamba ni watu walichukua udongo wakachanganya. Maana udongo si mwanadamu huyo. Sote mnajua sisi ni wa mavumbini, si ndio maana yake? Lakini ndio maana umemsikia katika hotuba yake kwamba sisi muungano wetu wa Tanzania ni wa kipekee, hakuna mtu anaweza akauvunja kwa sababu ni wa damu, ni wa udongo. Udongo wa Tanganyika wakati ule na wa Zanzibar ukachanganywa tukapata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana ukienda Zanzibar utamkuta Msukuma wa Mwanza, utamkuta Mnyamwezi, utamkuta mtu wa Tanga, utamkuta mtu wa Mara, utamkuta katika watu wa maeneo mbalimbali. Maana hata historia ya kisiwa chenyewe cha Zanzibar ni watu pia walikwenda, na watu pia wakatoka Zanzibar wakaja huku. Tumenipata kweli, undugu ulitokea pale. Akaelezea namna ambavyo muungano umetunufaisha katika taifa letu kwenye masuala ya kijamii, kiuchumi, kisiasa. Akazungumzia namna ambavyo muungano umetupa hata viongozi wa nchi akiwemo yeye Mheshimiwa Rais wetu Mzee Mwinyi na wengine, ni muungano. Lakini akaelezea kwamba tumepiga hatua kubwa sana. Kabla ya muungano huko ilikuwa kuna ubaguzi wa mambo mbalimbali ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi. Hata kwenye kupata elimu palikuwa na ubaguzi. Mtoto wa kike alikuwa asomi, walikuwa wanaangalia nani mtoto wa nani, lakini sasa hivi wote ni kitu kimoja. Akaelezea mafanikio tuliyopata katika nyanja mbalimbali, na akaelezea pia changamoto kwamba hakuna mafanikio pasipokuwa na changamoto. Akaelezea vizuri sana mapito tuliyopitia, hali ngumu ya uchumi mwaka 1980. Ameelezea vizuri, akaelezea baada ya kutoka kwenye vita ya Kagera, Tanzania ilipita katika mtikisiko mkubwa sana wa uchumi, hali mbaya, tukawa tunakula yanga, tunakula maharage yaliyotoboka, mafuta mpaka kuletewa msaada, kununua kanga mpaka mwendo wa kuruka, kununua sabuni ilikuwa lazima ni mtu mwenye jina lake, kununua chochote ilikuwa lazima upewe kibali. Na hapo tulipita.
Lakini pia akaelezea masuala mbalimbali yaliyotupata katika taifa letu ya kupambana na hali ngumu ya maisha katika taifa. Lakini yote katika miaka 60 tumevuka, na leo sasa uchumi wa taifa letu umeendelea kuimarika siku hadi siku. Nitaka kusema lengo la Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan alitaka kutuonyesha tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi. Na mwisho akamalizia kwa kusema muungano huu tunaozungumza sasa, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi, vijana ndio wengi. Miaka 60 ijayo mingine, mimi hapa Amina Makilagi sitakuwepo. Ametoa rai kwamba vijana wetu wa sasa wautunze, waulinde, waupende, uendelee kutuvusha kama ambavyo wazazi wetu Mzee Amani Abeid Karume na Mzee Julius Kambarage Nyerere walitoa mbali na wakatuletea muungano, tuuenzi kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Hapo vipi? Na mwisho amemalizia kuwashukuru. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ninawashukuru tena. Hapa nilikuwa narejea yale ambayo ametuambia Mheshimiwa Rais, lengo letu ni kukumbusha tulipotoka, tulipo na tunapokwenda. Na mimi niwapeni tu ujumbe sasa wa kwangu, tumsikilize Mheshimiwa Rais alichotuambia. Tuendelee kuishi bila kubaguana kwa dini, bila kubaguana kwa kabila, bila kubaguana kwa rangi. Umoja wetu na muungano wetu ndio ushindi wetu na ndio taifa letu litasonga mbele. Tuendelee kuifanya Tanzania iendelee kuwa kisiwa cha amani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.